Okay, naitwa Sadipoa Melody aka mtu alioasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. Leo bwana, nipo ndani ya iycsigntv, lakini nipo ndani ndani kabisa ndani ya Teen Force. Na katika pita pita bwana, nimekutana na Kid Boy. Ni siku nyingi sana kwenye kamera za ndani kabisa za iycsigntv, na leo tumepata nafasi ya kubonga naye. Naenda kumpa mic aweze kujitambulisha majina yake, anaitwa nani?
Naitwa Kid Boy. Basi.
Anaitwa Kid Boy.
Yeah.
Kid Boy bwana, ulikuwa umepotea sana kwenye game muda mrefu.
Yeah, sijapotea nipo, bali ni mpangilio wa kazi.
Mpangilio wa kazi.
Yeah.
Na vipi watu wanasema ngoma lini kutoa ngoma?
Nafikiri mwezi wa pili naachia nyimbo 4.
Mwezi wa pili unachia nyimbo 4.
Nyimbo 4.
Na zipo kwenye usimamizi wa nani?
Uongozi wangu.
Unaweza ukatuambia uongozi wako ni uongozi gani?
Uongozi wangu mimi mwenyewe tu. Yaani mimi na viongozi wengi sana. So
Viongozi wengi sana. Katika hao viongozi unaweza ukamtaja mmoja?
Jackass. Sadipower.
Mbona umefanya kufika kwa Sadipower?
Ndio niko naenda, naendelea, sijamaliza.
Kama vile umekariri, yani kama vile umeganda hivi.
Jacob Koni watatu.
Watatu.
Yes.
Na katika hao meneja wako wanakupa support kiasi gani?
Kila mtu ananipatia kinachonistahili kwa sababu kila mtu ana uwezo wake. So kila mtu yupo katika mchango wake. Kwa kuna huyu ni wa mashauri, huyu ananipangilia nifanye hiki, huyu nisifanye hiki, na maana ndio kazi ya manager ambao niko nao zaidi sana. Tukitaka kufanya collaboration, ina maana kila mtu ana connection yake tofauti. Ni kama vile useme Diamond ana akina Babtale, ana akina sijui ndo Sallam SK, ina maana kuna ule ambaye yuko international collab, anakuwa yuko nje, ina maana ndo hao wengine wapo, kwa sababu huwezi kukaa na manager mmoja, wewe unakuta yeye ni dada ana base sana kwa kufuatilia sana unavyoimba, mwingine connection anataka kufanya nini, ufanye vitu vizuri, mwingine anataka uonekane kwa watu, yani kwenye media, vitu vile kama hivyo.
Ndio.
Maana kila mtu ana nafasi yake katika umeneja. Kwa hiyo wote pia ni mameneja ambao unawapenda.
Okay, na wanasema Kid Mnyama, Kid Boy, kama Kid Boy alikuwa katika meneja wake kuna mmoja alikuwa anagombana naye. Shida ilikuwa ni kitu gani?
Ni wewe. Shida ilitokeana ilikuwa ni kama ilikuwa ni kama tu pepo, alafu ilikuwa ni kidemu fulani kilileta matatizo. So yeah,
Ile fulani kileta matatizo. Kwa hiyo kimechonganisha mtu na bosi wake.
kilikuwa ni kidemu fulani, alafu so demu kwa sababu so hata mshangazi.
Ni mshangazi.
Yaani sielewi kama nilikuwa ni mtu wa namna gani. Yeah, kwa tukawa ilikuwa imepita pita hivyo, tumesamea kwa sababu siwezi nikamwongelea hapa, naweza nikampatia brand.
Okay.
Yes.
Na unamwambia nini hiyo tabia ya kugombanisha mtu na bosi wake?
Ni nzuri na siwezi nikagombana na bosi wangu kwa sababu yake, kwa sababu da tangu ilikuwa nzuri. So ni hivyo tu yani.
Kwa hiyo unataka maisha anachora kama chapati.
Ni mwanamke mzuri, unajua huwezi ukacheka mwanamke kwa sababu unajua utakayemwoa kesho. Sasa naweza nikatangaza vita na mtu mwenye ni jamaa langu tu kama kada, lakini siwezi nikagombana naye na pia aweza kanigombanisha na meneja.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni sitofahamu ambayo ilipita mimi na meneja Sadipower tukawa tuelewani, lakini sasa hivi mambo yako vizuri.
Kagombana, amuelewani.
Yaani kifupi ni wewe.
Yapo sawa. Okay. Na wanasema Kid Boy ana mimba ambayo amebebesha Buffalo. Ni kweli?
Uongo.
Ni uongo.
Uongo.
Mbona anasema wewe una dem Buffalo?
Inawezekana demu yupo lakini seti mimba.
Inawezekana.
Yes.
Vipi una dem Buffalo?
Yeah. Nilikuwa naye. Sasa hivi sina.
Ulikuwa naye, unaweza ukatuambia jina nini?
Adina hapana, kwa sababu ni mke wa mtu sasa hivi.
Ndio, unaweza ukasema hata haijalishi ni mke wa mtu.
Hata sasa mimi nasemaje jina la mtu bana?
Si unasema?
So unajua mimi sinaga demu.
Okay. Cha kwanza subiri. Unajua tumesema Kid Boy alikuwa amegombana na bosi wake Sadipower Melody. Kisa kuna demu kachonganisha.
Yes. Yeah.
Sasa ninaposema nimekuuliza una demu Buffalo. Unajua mimi nishawahi kuwa na mke Buffalo.
Ninajua.
Huenda wanaweza kafikiria ni yeye na kumbe sio yeye.
Yeah.
Unajua, ndio maana nimesema hebu mtamke majina watu waelewe kama ni demu gani.
Anaitwa Martha.
Anaitwa Martha.
Yes.
Sasa hivi yupo ndani kabisa na mtu mwingine.
Yeye hajaolewa, nilikuwa nimedanganya, yuko tu kwa ametulia tu. Utaenda wapi mshanga?
Vipi unampenda?
Sasa hivi no.
Hapana.
Na kwa nini vijana wa Aida, kwa nini vijana wa nani wa Aida Boys, Teen Force, kwa nini tunapenda sana kwenda Buffalo?
Niko busy natafuta pesa.
Kuna kitu gani ambacho kinatupeleka sana kule?
Ah, kuna wanawake wazuri bro.
Wanawake wazuri.
Yeah.
Wanasema kuna vishangazi.
Si ndio hivyo hivyo. Kama hapo hawapo mishangazo nafanya nini? Unakuta kuna
Alafu nisikukate kauli. Wanasema alioanza kufungulisha kwa vijana kule nani Boise Idaho alikuwa na Iwas TV.
Yes, ndo
Msimamizi wa Iwas TV. Wewe unahisi kule amepata kitu gani?
shangazi na alirudi na viatu mkononi.
Alafu sasa okay, twende. Baada ya Iwas TV kwenda, nasikia kuna tukio lilipitika kule, akaja anakimbia. Baada ya hapo Sadipa akaenda.
Yeah. Kaenda kilichomkuta.
Baada ya kwenda alikuja na ndala mkononi.
Kwa mimi ndio sijapigwa tukio.
Basi tunakushauria kama una Marta na zidi kupendana sana ili uende ukajionee na wewe.
Hapana, kwa sababu da kwanza muda kuonana sana, yani niko busy sana na kazi ya muziki. Yani kupata muda kwanza hata kuongea naye naongea naye unakuta mara moja mara pili.
Ubize sana.
So niko busy sana na kazi ya muziki. Yes. Yeah.
Wewe unahisi mimi hili jina Sadipawa mtu aliyoasi nchi yake limetokea na nini? Nimepigwa matukio nilipokuwa, lakini ni matukio ya kijinsia.
Oh.
Ehe.
Wanawake washakuua huko.
Unaona? Sawa, twende kwenye pointi zaidi.
Yeah.
Kidi kama Kidi ana kazi nyingi ambazo amezipiga. Najua ilikuwa ni tarehe ngapi imetoka Pelo, sijui ilikuwa Pelo ilikuwa nini?
Vele ilitoka na nina ikatoka, nishatoa ngoma mbili hivi hivi karibuni nyuma hapo, yes.
Hilo huo mwimbo unaitwa jina gani? Labda watu wanaweza wakafuatilia kwenye akaunti yako sijui.
Hizi nyimbo mpya. Nyimbo mpya, unajua mimi sikuwagi na tabia kutangaza wimbo before ya kuja kufanya media.
Okay.
Yaani ukiona nimekuja kufanya tour media ina maana hivyo kazi ipo. After hapo nitakuja kutangaza tena, lakini ni nyimbo nne. Na pia na hiyo season inabeba jina pia. Naweza na hiyo siku yenyewe nitakuja kutangaza hizo track na ndio siku ambayo nitafafanulia maana hilo jina hizo nyimbo nne ambazo nimezitoa. Sio EP bali ni season. Ilitakiwa nitoe moja moja, yaani kwa mfano leo nitoe moja, kesho nitoe nyingine, kesho kutwa hivyo na hivyo, lakini kaona nao inaweza ikanigharimu sana, so unajua majukumu ya USA, huo muda utaupata, bora niziweke zote ziwe kama so hiyo kama vile mfano wa EP lakini sio EP. Na maana ilitakiwa nitoe kila wimbo na siku yake.
Okay.
Lakini nitazitoa zote pamoja kama EP lakini sio EP. Yeah.
Na unahisi ujumbe gani upo kwenye hizo track? Kwa sababu mimi naziita track. Nikisema track ina maana songi.
Ni track ya song.
Yeah.
Kuna ni ujumbe mzuri wa mapenzi.
Mapenzi, maisha, kuachana, usaliti, kupiga matukio Buffalo nini, mambo mengi tuseme.
Hiyo kuachana sana, kuachwa, usaliti. Hiyo ipo ya na maisha mengine tu ya mziki hapo mle na maisha kawaida hapo kwenye hizo track.
Ndio.
Yes.
Okay. Na bwana, hapa tupo tunafikisha ujumbe fulani. Unajua kwenye mahusiano mimi najua kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Kidi kama Kidi, mara tumesikia na mimba ambayo imepiga Buffalo sijui nini, hapa umekana kwa sababu watu wanaongea, unajua wasanii wanasemana sana. Kuna state ambazo zinahesabika sana ndugu yangu, kama hiyo hiyo Buffalo inasemewa sana. Wewe unahisi mle ndani kuna nini mpaka hiyo state hiyo inasemwa tu?
Kuna vitu vingi, unajua hiyo state ina vitu vingi kwa sababu unajua sehemu ambayo ikishakuwa mko watu wengi, wanawake wengi ambao wameachana wako wengi, yani unakuta ni so machanga, kuna single father, single mother, unakuta ni matukio yanapigwa sana.
Mashangazi yani sasa.
So wewe mwenyewe unashuhudia matukio yanatokea tokea, sipendi kuyaongelea.
Tunayaona, tunayaona.
So siwezi nikaongelea hapo kwa sababu niko kwenye mambo yangu ya kazi, so siwezi nikaviongelea sana hiyo vitu kwa sababu vitu
Naona mtu ambaye aliasi nchi yake amekimbia nyuma ya kamera.
yaani matukio ya so hayo yanatokea, lakini sio vitu vya kufuatilia na hatuwezi tukavichekea, viko vinakuwa, lakini sometimes ni matukio ya ovyo sana, afu yanaumiza sana, inadharaulisha sana jamii, ndio hivyo.
Okay. Okay. Na ujumbe gani ambao unaweza ukafikishia shangazi wote wa Buffalo?
Anamwambia tu atulie, tulie, miaka inaenda, so ukijifanya ushangazi ushangazi tavua ndala sije.
Miaka inaenda. Tavua ndala. Usije huko tavua ndala.
Kwa hiyo cha msingi watulie, ukipata kidogodogo chako tulia nacho, lakini wanapenda sana mambo ya kuchiti, hayako sana, waachana na mambo.
Okay. Okay, najua kuna issue fulani imeibuka sana mtandaoni, kuna mama mmoja hivi kakamatwa ukoni. Wewe umeona hizo scandal?
Asijaona.
Haujaona?
Ndio.
Huyo mama bwana kamchiti mume wake bwana. Kaenda kwenye hoteli, unaona? Alafu walio wengi wanasema eti ni wa Kentucky, wengine wanasema eti ni wa Buffalo. Wewe unahisi ni wa wapi wewe kwenye hayo mastate mawili?
Siwezi mimi nakwambia sijafuatilia kwa sababu gani?
Hajafuatilia.
Unajua Mpaka mtu nimesikia sikia lakini sijaviona. Nilikuwa kama ulivyoniambia mwingine alisema, lakini sijafuatilia kwa sababu ni vitu vyenyewe siwezi nikavifuatilia.
Haujaviona. Aha.
Kwa sababu kuna shabaha nyingi mpaka hadi mtu au sababu nyingi unakuta mtu anatoka ndani anaenda. So hivyo ni vitu vyenyewe wenye ndoa wenyewe waulizane, au sio mambo yetu.
Hivi ndugu yangu nikuulize swali, wewe unaweza ukamrudia mchepuko?
Mchepuko wangu
Mmeachana.
ninaweza inaweza katokea, inaweza kikatokea.
Kwa kipi umrudie mchepuko ambaye amekupiga matukio?
Unajua upendo ni kitu tofauti. Kuna watu wanaoa mwanamke mwenyewe anajua eti ashaga jiposti vya ajabu na unamuoa.
Malizia tu ndugu yangu, amejiposti nini?
Si ndio hivyo? Vya ajabu ajabu. Mimi ni mtoto wa pasta.
Unajua kuna aina mbili ya kujiposti, kuna kujiposti kwenye nani sehemu ya picha.
Yaani anajiposti utupu. Unakuta mtu anajiposti utupu.
Ukisema anajiposti utupu ndo watazamaji anamaanisha utupu.
Unashaelewa. Yaani utupu. So unamuoa. Kwa hiyo hiyo mapenzi ni kitu cha ajabu.
Yaani vya mbese.
Ah, bia mbese ni nini? So kwa hiyo
Vya mbese hiyo ya nani? Sawa,
mtu kurudiana mchepuko wake ni kitu, yani ni mapenzi bro.
Cha kawaida ni.
Yani mapenzi kishatokea unarudia. Sisi tushawahi kurudiana na watu ambao ushachambana naye mchepuko kweli, lakini tena ukaenda ukajibembeleza ukarudi.
Mbona mimi nimemrudia mke wangu anasema eti ni ushamba na amenipiga matukio.
So ushamba ni mke wako na upendo bro. Wewe usipopenda unataka nani akupendee? Ina maana kama umependa penda tu.
Wewe unanishauriaje mimi?
Wewe kama una haja ya kurudia wewe rudia tu. Kama ni matukio kwa maana hayo, lakini kama unapenda penda mwenyewe, kwa sababu mtu ndo anapendaga mwenyewe.
Kwa maana hayo.
Kwa sababu mimi nikishapenda wewe utakuja wewe upo kwenye moyo wangu.
Okay.
Hapo kwenye moyo wangu bro.
Kwa hiyo nawaambia wale ambao wanasema Sadipa amerudiana na mpenzi wake, huo ni ushamba nini? Wanasema sana.
Ina maana wao pambana mambo yao bro, kwa sababu mtu yani wewe urudiana na mtu wako awe wa namna gani, ni hiyo ni hali ya wivu naweza nikasema, wivu na uchawi bado upo.
Wivu na uchawi pia ndani yake.
Kwa sababu mapenzi kila mtu anajichagua, mimi huyu ni huyu, huyu ni huyu. So,
Alafu walio wengi wanasema Sadi Power ndo mtangazaji mkubwa sana Boise Idaho, au tuseme kwenye masteti haya ambao masteti hapa hapa karibu na Boise wapi, Teen Force wapi. Wewe unahisi wanasema ukweli au wanadanganya?
mimi ni mambo ya nani, unajua ni mambo ya media na unajua tunasapotika na watu wengi.
Mambo ya media.
So sijawahi kuangalia hivyo vitu nifuatilie kwamba eti huyu ni huyu. Kila mtu anaangalia kwa ujumbe wake anaofikisha. Kwa sababu nikasema eti Sadi Power ni iko hivi fulani, lakini mko watu wengi mnafanya vizuri, kwa hiyo siwezi nikasema eti ni
Okay, katika kufanya kazi nzuri mtu ambaye amekuja na kasi, wewe unahisi Sadi Power unaweza ukamwacha mtu wangapi au unaweza ukamweka kwenye namba ngapi?
Yani unataka sasa basi nitaje list yangu yani list 5 list niseme Boise au Marekani yote kwa sisi.
Katika watangazaji wa humu mwetu Boise wapi wapi? So Marekani nasema kwenye masteti.
Ama settings za huku kwetu, ma Oregon wapi? Ma Oregon unajua nikamchukua Shabani.
Oregon hapana, huko Utah huko. Shabani mimi ndo mimi unaangalia.
Acha. Shabani appreciate sana. Ana support.
Shabani mimi nimeanza kumuiga Shabani.
Ndo maana.
Shabani Oze. Ina maana mimi ni mwakilishi wa Shabani Oze.
Oh,
Ukiangalia mtoto wa Shabani Oze ni mimi Sadi Power Melody aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea.
yeah. Ndio nilikuwa nasema. Ukisema hizo state za hapa kwetu hakuna watangazaji wengi.
Hakuna watangazaji wengi.
Tumtoe kwanza huyo Shabani, tumtoe.
Aha. Nenda kwa Sadi Power Melody.
Sadi Power Melody iko vizuri kwa iycsigntv iko sawa kwa sababu ukiangalia hapa Utah kuko TV. Kuna kwa TV lakini sijawahi kuona wana focus sana, sielewi.
Lakini mbona wanasema Utah kuna ma TV ya mashoga? Ni kweli?
Mimi sijui. Mimi sijui nikatukana na watu kwa sababu najua watanisupport kesho bro. Yaani sijui kama uko TV ya mashoga, sijui. Tena narudilia. Wewe ndio umesema.
Mimi niliwahi kusikia kwenye DM kuna mtu ananiambia eti hapa kuna watu Utah kuna ma TV ya mashoga sijui.
Pale kuko TV ya nani yenyewe na ni ya siku hizi kuna kwa wana kama inakuwa ni group ya udaku sijui kama Aida, sijui kama Utah nini habari Utah. Hiyo ndo najua, ndo kama habari Utah na kuna hii TV ya nani ya huyu KB TV, lakini sijui kama ilikuwa inatumika sana kivi, lakini kwa
Habari Utah. Sasa ukilinganisha habari Utah, habari KB.
lakini inatumika sana Afrika.
Oh.
Yeah.
Ndugu yangu anafanya umbea sana. Umeona mzungu ni?
Demu anapita bro, lazima tuangalie.
Alafu naona ni peace kidogo nani. Okay.
Watu kwenye interview.
Tupo kwenye interview, tulikuwa tumejisahau kidogo. Unajua tena wazungu nini na mambo kama haya. Sawa.
Interview ishakuwa ndefu hii.